Mtu aende mbele za Mungu aombe anachotaka na Bwana afanye kuanzia. Omba unachotaka, Bwana afanye leo leo. Leo leo, sio siku nyingine. Bwana akafanye leo leo. Tusishangae jamani, kama umekuja imani, naomba uombe.
Wewe ni wa thamani Bwana, kwa uweza wako Bwana. Wewe ni Mungu mwenye rehema na neema zako. Tunalibariki jina lako na kuliinua jina lako Bwana, tukisema asante kwa uweza wako Bwana.
Asante
Wewe ni Mungu ulisema ya kwamba mbele zako na wewe
Bwana, ni wewe pekee. Ni wewe pekee Bwana, mwambie wewe pekee Bwana.
Baba yetu,
Kila mtu aje mbele, kila mtu aje mbele. Saa ya kuomba dakika hii. Kila mtu aje mbele, waimbaji wabaki kama walivyo hivyo hivyo. Kila mtu aje mbele, ni saa ya kuomba. Hakuna namna nyingine tofauti na kuomba. Hebu kila mtu aombe. Fungua kinywa chako tu. Yesu atakusikia dakika hii. Omba, paisha maombi yako mbele za Bwana. Hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Usipoe katika haya maombi. Usipoe katika haya maombi. Omba tu. Liko kusudi la Bwana juu yako, endelea kuomba. Viko vitu ambavyo vinafanyika dakika hii, endelea kuomba. Ili adui akuachilie, ili maadui wakuachilie, uweze kuwa mtu ambaye unakubalika na Bwana. Hebu endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu. Kuna vitu vinafanyika ukiomba zaidi, ukiongeza sauti yako, viko vitu ambavyo vinafanyika zaidi. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Omba tu ili mikosi na balaa ipate kukuachia. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Omba tu. Roho Mtakatifu anapita. Anayekuta anaomba, Roho Mtakatifu atamhudumia. Endelea kuomba tu. Roho Mtakatifu ana makusudi na wewe. Endelea kuomba tu. Viko vitu vinafanyika katika maisha yako. Endelea kuomba tu, maana Bwana yuko karibu yako kwa ajili ya kujibu maombi yako. Endelea kuomba tu. Omba tu. Ongeza kiwango cha imani. Ongeza kiwango cha imani. Ongeza kiwango cha imani. Ongeza kiwango cha kuomba zaidi. Endelea kuomba tu. Vitu vinafanyika, mambo yanafanyika. Yesu anapita kwa ajili ya kuwahudumia watu wake, wazazi, wanaume na wanawake, wadogo kwa wakubwa. Endelea kuomba tu, mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Kama kuna kitu ulikuwa unahitaji, Bwana anakufungulia kwenye ulimwengu wa roho. Unaendelea kupokea tu, endelea kupokea tu, endelea kuomba tu. Vitu vinafanyika, vipawa vinashuka, vipawa na karama. Kila anayekamata kipawa chako, kila anayekamata karama yako, sasa inaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba tu. Vipawa vya biashara, vipawa vya kazi, vipawa vya elimu, vipawa vya ujenzi, karama za kufundisha, karama za kinabii, karama za kitume, uchungaji, uinjilisti, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba tu, viko vitu vimefunguliwa. Endelea kuomba tu. Omba, omba, usikubali kupoa, usikubali kupoa. Omba mpaka na watoto wako waliokuwa mbali, endelea kuwaombea tu ili Bwana awaonekanie. Endelea kuomba, endelea kuomba, muombaji, endelea kuomba, endelea kuomba ana kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba tu, kuna vitu vinafanyika. Malaika Mikaeli, malaika Gabrieli anashuka kwa ajili ya kuchukua maombi yako. Usikubali kupoa, endelea kuomba tu.
Endelea mtu wa Mungu, usinyamaze kimya. Kama una hasira unahitaji hiyo nguvu sasa, nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu, usione ya kwamba umechoka. Nyanyua mikono yako juu. Maana mikono yako juu unavyonyanyua, ina maana kwamba unamheshimu Mungu. Yeye ndiye atapata kushuka kukugusa. Anashuka yeye peke yake kugusa njia zako zote, kugusa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu. Amen, endelea, endelea.